Tuongee kuhusiana na tukio la kusikitisha, kuchekesha, kushangaza. Watu unaamka asubuhi unakutana na mwanamke nje anasubiri nje pale. Hiyo ilikuwa ni tukio lililokushangaza, maana ilibidi uende paka polisi.
Yes.
Ilikuwaje hiyo?
Hata nilivyoweka picha sikutaka kuonyesha sura yake because nilikuwa najaribu pia kulinda identity ya mtu kwa sababu ni kulingana na hata mazungumzo tulikuwa tukipata kidogo, tukiongea kidogo, I know that person.
Yeah, hatuwezi hata kujua, yeah. Ni kweli.
Umeshanipata?
Ah.
Yani namjua, sio mtu kumuona mara ya kwanza, namjua na yuko fresh, umeshanipata, yuko fresh na nishamuona mara kwanza nimekutana naye ilikuwa niko bado wapi, when I was still working kwenye radio.
Okay. Na ni mtu mwenye akili zake timamu. Oh.
Mara kwanza kukutana naye, yes.
Choice. To make it clear, ni mwanamke huyu anamzungumzia.
Mwanamke.
Okay.
2000 ngapi ilikuwa? 2016 nadhani, kitu kama hicho.
That was a long time.
Sasa hata kipindi hicho kuna ni kuonana naye tukawa tunajuana, tuko fresh na nini, hivi vitu vyote huwezi kuvijua. Mental health is a big problem ambao watu wengi hawawezi.
Yeah.
Yani hata mimi sasa hivi unaweza ujui na tatizo gani kwenye mambo ya mental health, umeshaona?
Kweli. Yeah.
So I knew this person, na sio kwamba ni mtu ambaye ni mtu baki tu out of nowhere tu mtu ameibuka, but kufika kwangu, that is the shocking part.
Yeah.
Umeshanipata? Kwa sababu hatujuiani kwangu. Umefikaje kwangu? Hapo ndo unakuja kwenye swala la wasanii, watu maarufu, mambo ya mtaani. Hata mitaa yetu sisi yote na majina gani? Lazima ujiulize tu, you understand, eh? Wewe unasikia mtaa fulani, wewe mtaa wa Babu Ali. Tayari ushajua Babu Ali anaishi wapi. Kama kuna mtu anataka kumstalk Babu Ali, asijueje?
Yeah.
Ukishafika tu pale kwenye kitongoji pale ukakuta kuna sehemu ya watu wamekaa bodaboda, bajaji, kwa hiyo Babu Ali anakaa wapi? Babu Ali pale. Umeshafika. That is how I feel alifika kwangu. Umeshanipata? Kwa hiyo ndio inanishtua. But then kufika kwangu is not the problem. But umefika kwangu una madai yapi? Na sasa unaenda inakuja shtua. Sitaki kuweka details za kwamba ni kitu gani, lakini nilielezea kidogo tu ya kitu gani nilichokuwa nahitaji.
Yeah.
But nilikuja nikafuatilia, tukaongea naye.
Alitaka kuwa mpenzi wake. Something like that. Mlale pamoja au ilikuwaje?
Kwa ilikuwa ni mchezo actually, alikuja na karata.
Ana karata?
Alikuwa na karata. Unauliza maswali magumu sana, ingawaje ni marahisi bila kuelewa. Najaribu kuweka hali vizuri.
Okay.
Alikuja na karata and katika hali ya kawaida nikamuuliza vipi, kwa sababu I could see hayupo kwenye state nzuri.
Ah.
Nikamuuliza vipi, akaniambia anataka tucheze mchezo.
Yeah.
Kwa akaonyesha karata, nikamwambia kwa hiyo nikicheza karata kulingana na ile hali ambayo nilikuwa naona mimi, my mind ni kwamba hataki kuwepo nyumbani kwangu hapa katika hali hii, chochote kinaweza kutokea.
Yeah.
Hasa na mazingira ya nyumbani kwangu, I am a very private person. Kwa hata kila mtu around anajui kabisa how am I going to handle this.
Yeah.
Wanaweza waka overreact, wanaweza waka underreact, they don't know I react vipi kwenye hii situation.
Mm-hmm.
Kwa hiyo nikawa najaribu kuimanage katika hali ile, knowing the fact ya kwamba hata yeye mwenyewe hajui kitu gani anakifanya. Umeshaona? Nisije nikatengeneza madhara zaidi katika hali kama hii ambayo it can be manageable. Sasa nikamwambia basi poa, tukicheza utaondoka kwangu. Akaniambia kwanza nimekumbuka kuna hela ilitumwa kwako mwaka fulani na mwaka fulani, very factual details ukiangalia. Nikamwambia da, mimi sikumbuki hiyo, lakini sawa poa, haina shida, tuseme ilitumwa, nikikupa unaweza kuondoka.
Yeah.
Hapo ndo akaikataa. Ndo akasema hapana, mimi nataka uilipe kitu tofauti. That's when akasema hicho ulichokisema wewe. Sababu mimi sitaki kusema.
Yeah. Yeah.
Ndo akasema ulichokisema wewe. That's when mimi nikaona sasa I cannot manage hili jambo anymore. Ndo nikapiga simu polisi. Sasa mapolisi walivyokuja wakahisi mbona huyu mtu yuko fresh kabisa, umeshanipata?
Yeah.
Kwa hiyo wao dhana yao wakasema bwana huyu msanii bwana naye lazima huyu mpenzi wake huyu hapa ndo watakuwa wamegombana na nini na vitu vitakuwa.
Ilikuwa ngumu kuamini.
Kwa hiyo ilikuwa kwa walichokifanya walivyoenda naye polisi, they did a very, mimi nikawa alert kabisa, nikamwambia I know this person, umeshanipata, na mimi ninavyomjua hayuko fresh hapa sasa hivi, lazima kuna tatizo, I would suggest muende naye hospitali. Kulikuwa kuna negligence ambayo ikafanyika pale, akareleasiwa.
Chief ameelezewa ilikuwa ni saa ngapi? Saa 1 nadhani, kitu kama hicho.
Jioni.
Kitu kama, no, saa 12 nadhani, kitu kama hicho. Kama saa 12 saa ngapi?
Okay.
Saa 1 yuko kwangu na dakika 44, nakumbuka vizuri. Saa 1 dakika 44 amerudi.
Nje unamuona yule.
Amerudi. Kwa hiyo ilikuwa the thing about kuuliza ameingiaje kwenye compound yangu. Mtu anatoka labda, unaweza kukuta kwenye wasaidizi wangu labda hapa pale nyumbani, au mtu gani yuko pale, anaweza kawa na fix garden au na fix nini, au mtu wa taka wamekuja wanachukua taka na vitu kama hivyo.
Yeah, huyu naye.
Geti likifunguliwa mtu amezama ndani. Kwa hiyo mna manage vipi huko ndani?
I say.
Mnafanya nini? Mnaweza mkamuumiza, mnaweza kufanya nini? And you don't want to do that. Afu ongezea factor kwamba ni mwanamke. Umeshanipata. Yaani jamii haiwezi kukuelewa kabisa. Kwa hiyo polisi kuone, labda watakuwa pesa, hebu acheni bana tu. Mwache mtu amerudi kwangu. Na aliporudi the second time ilikuwa mtiti, miti ilivunjwa mle ndani nini kila kitu.
Yeye anavunja.
Yes.
I say.
It was getting worse. Kwa hapo ndo mimi nikawapandia tena this time. Nadhani hata mimi kama ningewekwa polisi safari hii ningekuwa ndani kweli kwa kumgombeza. Maana hisi kama nilipiga sijui askari nahisi kama watatu wanne, nikawaka kishenzi.
Yeah.
Nimewambia huyu mtu ana tatizo la akili, kwa nini msiende naye moja kwa moja hospitali? Why would you let these things happen? Hapa anaweza kadhurika yeye au anaweza kadhuru watu wengine. Na ndio kinachofanyika hapa. Sasa mtu atakaa anazunguka kwenye compound yangu sasa hivi, ameshavunja hapo mamiti, ameenda kula mapapai mabichi huko anatafuna, ameenda, yani it was bad.
I say.
Yani unaona kabisa, sasa hii so kwa hapo kwenye kufanya ile kitu, alivyokuja before kitu alichokifanya, alijaribu kurusharusha vitu, but the second time nadhani alifanikiwa kufungua one of the madirisha ambayo ilikuwa kule, akawa ametupa simu.
Simu yake.
Yes, kwa mimi nilisikia kwa sababu I was alert ule muda wote, nikawahi kwenda kufunga dirisha.
Yeah.
Kwa hiyo simu yake ilipokuwepo pale ilikuwa kile ikiita mimi napiga picha ile namba ya simu. Kwa hiyo nilivyowapigia wale walivyokuja kabla ya kunanili, kabla ya yeye, kwa sababu alikuja mara tatu by the way. Hapa ninapokuelezea unaweza kuchanganyikiwa.
Yeah.
Alikuja ya kwanza ndo akachukuliwa wakamrelease, akaja ya pili.
Yeah. Ile jioni yake.
Yes, ya pili akakimbia, akaja ya tatu. Hiyo ndio ilikuwa ya mwisho.
Mtiti sasa ule.
Yes. Sasa ile ya pili alivyokuja ndo alitupa simu. Kwa hiyo alivyotupa simu nilivyofunga nikaanza kuwapigia tena niwaambie kitu alichokifanya, ndo alipokimbia. So by that time simu nilikuwa nimebaki na simu yake mimi. Kwa hiyo nikawa napiga namba za simu zile zote. So by the time nimefanya hivyo nikampigia na yule mpelelezi ambaye alikuwa anahusika na kesi ambayo ndo tayari ilikuwa imeshafunguliwa upande wake.
Yeah.
Nikampigia, akawahi akafika nyumbani. Alipofika nyumbani nikamkabidhi simu, nikamtumia na zile screenshot kwenye WhatsApp za zile namba zilizokuwa zinapiga. So I think kwa kupitumia zile akafanikiwa kumpata ndugu yake. Kwa baadaye alipokuja usiku ule mtiti ulivyowaka usiku ule, mambo yamekuwa mengi around the compound, ndugu yake ndo akafanikiwa kuja. Alipofanikiwa kuja ndugu yake ndo na mimi nikamuuliza Mungu alimuuliza ndugu yake, vipi mnamchukuaje? Sasa ndugu yake alipokuja alikuja na bodaboda. Mnamchukuaje mtu kwenye bodaboda jamani, akiruka akifanya nini? Kwanza yenyewe atakubalije kupanda?
Yeah.
So ndugu yake ibidi aondoke, ikabidi nishughulikie wao waweze kupata usafiri wa kuweza kumchukua. Kwa hiyo ndo nikamwambia wewe sikia, mkienda kwenye kituo pale kwenda kuchukua gari, omba vijana kama watatu, wanne, watano, muondoke nao, watakuja kukusaidia pamoja na watu walioko nyumbani kwangu. Kwa hiyo alipofika pale, aliporudi ndo wale wakajaribu kuzungumza naye, mtiti mkubwa kweli huko, ndoo za maji nini, kwa sababu kuna mabomba ya maji kwenye garden nje.
Yeah.
Nadhani alikuwa na mimina nini, mwaga maji tupa mandoni.
I say.
Alikuwa kafanikiwa kumchukua, akaenda hospitali, nadhani ilikuwa ni Mwananyamala, ndo kulingana na ile wanafanyaga hivyo, unaanza Mwananyamala afu unapelekwa Muhimbili.
Yeah.
So wakafanya hivyo, akafanikiwa kwenda. Kwa hiyo mimi nikaja kutaarifiwa kama siku moja mbili baadaye kwamba sasa hivi kidogo ametulia na kila kitu. Alafu ndo nikaongea tena na maskari. Kwa maskari alikuja akanipigia akaniambia, amekuja hapa ofisini sasa hivi. Baada ya hiyo nadhani ilikuwa ni mwezi si na nusu baadaye au miezi miwili baada ya hospitali alikuwa amekaa, nadhani alilazwa Muhimbili kama miezi miwili nadhani kitu kama hicho.
Ah, ilikuwa serious kweli kweli.
It was bad.
Yeah.
Nikapigiwa na askari anasema amekuja hapa anataka kuja kumtazama. Nikamwambia, wewe mnataka mimi amnileti kokote. Labda mje mnichukue na karandinga.
Ah. Okay.
Hapana, mimi siibuki. Kwa hiyo that's it. Ndio ikaishia hapo.
Ah.
Mental health is a huge thing. Na sisi tuna unyanyapaa mkubwa sana mtaani.
Yeah.
Tunaikaga tumeoja au na matatizo ya nanili, lakini vitu vinasababishwa na chochote.
Yani unaweza ukapata tu stress ambayo ikakufanya kwamba vitu ukawa una dissociate tu wewe mwenyewe, yani hauviweki katika hali ya ukawaida ambavyo kila mmoja anavyoviona.
Yeah.
Na sometimes unaweza ukawa hivyo vitu vinatokea tu sehemu moja. Kwa sababu kama mimi mtu atakuja nyumbani kwangu, the question would be kwa nini asiende kote, aje kwako tu? Mi sijui, madaktari wanaweza kujibu. Umeshanipata? There's so many questions kwenye masuala ya mental health. Kwa sababu sisi tumeshaeka mtu kwamba akiwa ni amepata tatizo akaokote makopo, akaokote manini, ndio hiyo tumeweka ni category moja tu.
Yeah.
Kuna so many categories. Kuna watu tunawajua hapa wakinywa tu soda wanauka. Kuna jamaa mmoja mimi namjua akivutaga kitu fulani anabadilika,
Yeah. Unamsahau kabisa.
anachanganyikiwa kabisa. Lakini watu wote bana wanavuta. Kwa nini wewe tu ukivuta hicho kitu ndio inakuwa hivyo?
Yeah.
So there's hizo vitu, so many factors ambazo I think tunahitaji elimu kubwa sana kwenye masuala ya mental health.
Sure.
Hata sisi wenyewe pia tuna matatizo kiukweli.
Sure. Yeah.
Ma stress, manini, watu wanakuwa na suicidal. Siku hizi tunasikia vifo vingi, ndo haya yote yani.